Naweza kujiita mtume? Mtume wa upanga, mtume.
Mitume pamoja na manabii kwa ujumla hakuna aliyewahi kujiita hivyo. Ila waliitwa hivyo na Mungu.
Okay.
Na hawakuwa wamedai kitu hicho. Mtume apostolef ni maana yake aliyetumwa maalumu kabisa. Ni tofauti na wewe na mimi leo ninayetumwa na Bwana. Kwa sababu ile namba inaipaswa kuwa 12. Sikiliza vizuri tu hapa. Kwa sababu 12 Agano la Kale ni zile kabila 12 za Israeli.
Sawa.
Kwenye Waefeso 2 ile aya 20, imejengwa juu ya misingi ya mitume na manabii, na Yesu Kristo ndiye jiwe kuu la pembeni.
Pembeni.
Wale mitume sifa yao imetajwa vizuri kwenye Matendo sura ya kwanza, wakati wanatafuta mtu wa kureplace mtume yule Yuda Iskarioti. Walisema moja, amekuwa na Yesu tangu Yordani. Akizungumzia Yordani maana yake ni ubatizo wake. Ni shahidi wa Yesu akibatizwa, ni shahidi wa hotuba za Yesu, amekuwa na yeye. Mikutano ile yote ya Yesu alikuwepo, ile miaka mitatu na nusu. Lakini pia alikuwa shahidi wa kifo chake na shahidi wa ufufuo wake. Sasa huyu anayejiita leo mtume lazima awe na sifa hizo.
Ni kama vile hazipo.
Na ndio maana Paulo ni mtume kwa sababu ya hayo mafunuo aliyokuwa nayo. Unajua watu wanamchukulia Paulo poa, kama ambavyo baadhi yao katika lile kanisa walimchukulia poa. Yesu alimfunukia Paulo straight. Na alipewa njozi nyingi. Hata hizo alizoandika Paulo anasema ni chache katika yale maono aliyofunuliwa. Na injili aliyopewa kwa ajili ya mataifa. Hiyo coverage yake na Yesu aliyemfunukia. Kwa sababu Paulo watu wanadhani alikuwa mpagani. Hapana.